أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine tukiongozwa na fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumerejea katika muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha. Bado darsa letu la tafsiri ya Qur'ani, na haswa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwa kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, alladhi unzila alqur'anu fihi, mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Darasa letu liko katika sura ya 12, ikiwa ni surati Yusuf, na mnasaba wa darasa lote hilo, pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, lakini maelezo yote yanabebwa na kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema kutoka kwa ikhwatu Yusuf pale walipokaa wakajadili na wakafikia maamuzi ya kusema nini. Walisema qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dhalalin mubin. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qailun minhum la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqtuhu ba'du sayyara in kuntum fa'ilin. Maneno haya kwa sehemu kubwa ndiyo bado yanabeba kisa na hadithi iliyo nzuri inayotokana na hadithi hiyo ambayo Allah amemueleza mtume wake kupitia yeye ameueleza ummati Muhammad.
Nahnu nakussu alaika ahsana alqasasi, sisi tunakusimulia juu lako kisa kilichokuwa kizuri. Sasa tuliendelea na kisa hicho mpaka msafara wa pili umeingia katika ardhi ya Misri. Msafara huu umeongozana na ndugu yake Yusufu Bunyamin, na alipokuja Bunyamin, Yusufu alijitambulisha kwa ndugu yake, kwani walipata faragha na nafasi ya kuelekezana, lakini na mipango aliyonayo Yusuf ya kumbakisha ndugu yake katika ardhi ya Misra. Baada ya maelezo yote, hishi imeshaonekana katika mzigo wa ndugu yake Nabii Allahi Yusufu Bunyamin. Ndugu zake wamefanya kila waliloweza katika kumkomboa ndugu yao, angalau wakampe matumaini mzazi wao, na isiwe kama kesi ya Yusufu alayhi salam. Yusufu mwenyewe anasema, maadha Allahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu wa inna idhan ladhalimun. Sisi hatuna budi kumchukua yule ambaye tumeona kile kilichoibiwa katika mzigo wake, na huyo kwetu sisi ndiyo mwizi. Kinyume na hivyo kumchukua mwingine badala yake itakuwa sisi ni madhalimu. Hapa ndugu zake Yusuf walikata tamaa ya kuweza kukubaliwa ombi lao la kuongozana na ndugu yao Bunyamin kurudi kwa mzee wao. Ndiyo falamma staiasu minhu khalasu najia, walipokwisha kukata tamaa ya kumpata ndugu yao Bunyamin, walikaa faragha, wakawa wananong'ona. Qala kabiruhum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah wa min qablu ma farrattum fi Yusuf. Kumbukeni kadhalika hili kwenda kumpa donda jengine, na huko kabla tulishamuumiza kwa mwanawe Yusufu. Falan abraha al-ardha, ama mimi sitaondoka ardhi ya Misri hata yaadhana li abi, mpaka pale baba yangu atakapotoa ruhusa kwamba kijana wangu rudi nyumbani, au yahkuma Allahu li, au Mwenyezi Mungu ahukume lolote lile ambalo yeye atalihukumu kwangu mimi. Lakini kwa kurudi tena sura yangu hii kwenda kumpa tena majonzi mzazi wangu, hivyo sifanyi. Wa huwa khairul hakimin, na huyu Allah tabaraka wa taala yeye ni muamuzi bora, atatoa maamuzi yaliyo sahihi, ima mimi kurejea nyumbani kukutana na mzazi wangu, au atatoa maamuzi mengine ikiwezekana kwamba mimi uwe ndio mwisho wa uhai wangu. Kwa maana hiyo, kama mzee wao au kiongozi wao au kaka yao mkubwa anawaagiza ndugu zake, irji'u, sasa rudini, ila abikum, rudini kwa baba yenu, fakulu, ndiyo ila abikum, alafu fakulu, nendeni mumwambie mzee wenu, ya abana, ewe baba yetu, inna benaka saraka, mtoto wako huko tulikokwenda ameiba. Inna ibnaka Bunyamin saraka, mtoto wako ameiba. Wama shahidna, Wama shahidna illa bima alimna, ay walasna nashhadu, sisi hatuwezi kutoa ushahidi kwamba kijana wetu huyu ameiba, illa bima tayaqanna wa alimna, isipokuwa kwa kile tulichokiyakinisha na kukijua. Faqad ra'ayna saa fi rahalihi, tunachokijua ni kwamba tumeiona pishi ya mfalme ikiwa katika mzigo wake ndugu yetu. Hilo ndilo tunalolijua. Maneno haya nendeni mukamwambie mzee wetu, wama kunna lilghaibi hafidhin, pamoja na kwamba sisi tulichukua mauthika min Allah, lakini mwambieni baba, mambo haya ya ghaib sisi hatukuwa na ilmu nayo, kwamba ndugu yetu akifika katika ardhi ya ugeni kama hivi atakuja kuiba. Kwa hivyo hilo asije akatulaumu sisi. Wama kunna lilghaibi hafidhin, ay ma alimna, sisi hatukufahamu annahu sayasriku, kwamba ndugu yetu ataiba. Hina a'tainaka almithaqa, pale tulipokupa mkataba wa kukwambia mzee wetu tunakubaliana na wewe kwa ajili ya Allah kwamba ndugu yetu huyu tutamrejesha. Na kama hutuamini sisi, mwambieni kama hatuamini sisi, was'alil qaryata allati kunna fiha, waulize watu wa Misri, waulize watu wa Misri ambao sisi tulikuwa katika nchi ya Misri. Haya tunayoyasema yana ukweli au hayana ukweli? Waulize watu wa Misri kuhusiana na hili. Ay was'al ahla misra, waulize watu wa Misri an haqiqati ma hadatha, kutokana na uhakika wa kilichotokea. Al-Imamu al-Baydawi anasema aisal ila ahliha, waulize wakazi wa Misri. Wasaluhum, waulize mzee wetu anil qissa, kuhusiana na kisa hiki ni cha kweli au si cha kweli. Lakini wal'ira allati aqbalna fiha, waulize na watu ambao tuliongozana nao katika watu wa hapa Kanaani, waulize na wao watakupa ushahidi wa hili, kwa sababu na wao hili wanalifahamu. Wal'ira ay was'alil ira, uliza msafara, allati ambao aqbalna fiha, ambao tumekuja pamoja nao hapa Kanaan. Ay was'al aidan alqafila, msafara uliokuwa ukirudi, allati jiina maahum, ambao tumekuja pamoja nao. Wahum qaumun min Kanaani, na hawa ni watu katika kabila la Kanaan ambako walitoka watoto wa mzee Yakubu. Kanu bisuhubatihim, hawa walikuwa wamefuatana nao fi hadhihi safara, katika safari hii. Mzee, huu ni ujumbe wetu wa pili, tunaomba upate ushahidi kutoka kwa hao. Kama hujatuamini, waulize watu wa Misri kuliko tukia tokeo. Kama bado hukuamini, sisi hapa hatukwenda peke yetu, kulikuwa na watu tulioongozana nao, waulize na hao ili uweze kupata uhakika. Haya tunayoyasema wawizi wa Bunyamin ni ya kweli au si ya kweli? Haya ndiyo maneno yalikuwa ya kaka mkubwa. Wa inna, mwambieni hakika yetu sisi la sadiqun, wallahi tunasema kweli. Wa inna, kwa taukidi, na sisi kwa hakika La sadiqun, wallahi wallahi baba, tunasema kweli. Ay sadiquna fima akhbarnaka min amrihi, tumesema kweli katika yale yote tuliyokueleza kuhusiana na suala zima la Bunyamin. Mzee, katika hili usitulilie wasiwasi, wanamwambia mzee wao. Qala, ujumbe uliondoka. Mtoto watatu wa mzee Yakubu anabaki katika ardhi ya Misri. Kwa hivyo alimkosa Yusuf, amemkosa Bunyamin, na asasa anamkosa kaka yao. Kwa hivyo watoto wa mzee Yakubu sasa watatu wanabakia katika ardhi ya Misri. Vijana wakarudi. Hivyo walivyorudi wakatoa taarifa kwa baba yao, na yote haya maelekezo ya kaka yao wakamfikishia mzee wao. Waulize tuliofatana nao, waulize watu wa Misri. Pamoja na yote, akikumbuka yaliyotokea ya ukarimu wa mbwa mwitu wa kumla mtoto wake na kumrejeshea kanzu, qala, aliwaambia watoto wake, ukweli hauko hivyo, mliosema yote si kweli, kilichotokea kuna bali yo bal, lakini ukweli sawalati lakum anfusukum amra, nafsi zenu imeshawishi ninyi kufanya jambo fulani, si bure. Hii nafsi zenu hizi ina jambo, kuanzia kwa Yusufu mpaka hili sawalati lakum anfusukum, ni nafsi zenu. Nabii Allahi Yusuf baada ya kutoka jela, maneno yake miongoni mwa maneno ya kwanza kabisa aliposema, mimi nilitaka ajue lam akhunhu bilghaibi, kwamba sikumfanyia khiana bosi wangu wakati akiwa hayupo kwa mkewe. Lakini pamoja na yote hayo, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratu bisui, sitakasi nafsi yangu kwamba mimi ni mtu mwema sana, mimi ni mtu mcha Mungu, mimi ni mtu shujaa wa kutakiwa na mama anayekula mapema, mama anayevaa anachotaka, mama anayetembea kwa usafiri anaotaka, alafu ameshajiandaa kwa yote. Mimi kumwambia kwamba hapana, siwezi kutekeleza hilo bi mkubwa unalolitaka, halikuwa linatokana na uchamungu wangu, bali zile ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa maana hiyo, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratu bisui, nafsi kwa kawaida yake aghalabia inaamrisha mambo mabaya. Na kwa maana hiyo, kama utakuwa mtiifu wa nafsi yako, wewe hutofanya mema, nafsi yako itakuamrisha katika mambo maovu. Na mambo yote yanayotokea katika dunia hayasababishwi mambo hayo mabaya, isipokuwa yanasababisha na taatu nafsi, watu kuitii nafsi. Mwingine anaitii nafsi katika mali, fanya lolote litakalowezekana, lakini wewe kuwa maskini haiwezekani. Mwingine nafsi yake inamshawishi, fanya lolote inalowezekana, wewe mke yule si wa kukaa na fulani, hata ikiwezekana yule kamroge, lakini wewe yule mke awe mkeo. Mwingine inatokana na madaraka, haiwezekani wewe kukosa madaraka, fanya vyovyote vile, hata kama kuua mtu ua, lakini wewe madaraka hasa ndiyo mwenyewe madaraka hayo. Kwa hivyo nafsi ndiyo mabaya yote yanayotokea. Tumefahamiana, lianna nafsa la amaratu bisui, kwa sababu nafsi Imekaa kuamrisha mambo maovu, illa ma rahima rabbi. Ukiona mtu angalau anapenya penya, basi elewa nafsi hiyo imeambatanishwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabil anamuua ndugu yake Habil, si kwa jambo jingine, nafsi yake ilimshawishi. Kwa nini asimuoe dada yake aliyozaliwa na yeye baba mmoja mama mmoja, na kwa nini amuoe dada wa Habil? Haiwezekani, bora tukose sote. Akaamua kutaka, akamuua ndugu yake kwa sababu ya kuitii nafsi yake. Kwa hivyo mzee Yakubu anaizungumza tena nafsi, anasema qal, mzee akasema, yote mliyoyasema hayana ukweli, bali lakini ukweli, sawalati lakum anfusukum amra, nafsi zenu zimewasawishi, zimewapambia kufanya jambo hili mlilolifanya kama mlivyolifanya kwa ndugu yenu Yusuf alayhi salam. Fasabrun jamilun, subira nzuri ndiyo ambayo mimi nitajipamba nayo. Fasabrun jamilun, subira nzuri, subira hiyo ndiyo nitajipamba nayo. Asa Allah, sina wasiwasi na matarajio kumtarajia Allah, an yaatiani bihim jamia, atanirejeshea watoto wangu wote. Yusufu atarudi, Bunyamini atarudi, na kaka yao atarudi. Sina wasiwasi juu ya watoto wangu. Liko jambo ambalo nyinyi mnalifanya, lakini mimi namtarajia Mwenyezi Mungu watoto wangu atanirejeshea. Tawakuli hiyo, Fikatu tawakuli hiyo, ukweli wa kutegemea, ukweli wa kuamini. Bado mzee ameambiwa Yusufu kaliwa na mbwa mwitu, anasema mie namtaraji Mungu atanirejeshea. Bunyamini ameshaiba katika dola ya watu, katika ufalme wa watu, na anajua kabisa kwa mujibu wa sheria zao kwamba tena yule ndio kashakuwa mtumwa kule Misri. Anasema sina wasiwasi na huyu Bunyamini atanirejeshea Allah, kadhalika na kaka yao wote hawa Mwenyezi Mungu atanirejeshea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, mwenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala asiwe na wasiwasi, Allah anamtosha na atamtekelezea hilo ambalo alilolifawidhisha kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda pamoja. Qala, anajibu mzee Yakubu kuwajibu vijana wake, mulioniambia yote si ya kweli. Jumla hiyo imeondoshwa, inafahamika kwa kuja hili neno bali, lakini ukweli katika hili, sawalati lakum anfusukum, ni nafsi zenu zimewashawishi, zimewapambia amran, kufanya jambo mlilolifanya. Lakini pamoja na yote, asa Allahu an yaatiani bihim jamia, namtaraji Mwenyezi Mungu, asa an yajmaa Allahu shamli bihim, namtaraji Mwenyezi Mungu jambo langu atalikusanya kwa wao. Wa yuqirru aini, atalituliza jicho langu, biruyatihim jamia, kwa kuwaona watoto wangu wote. Anasema maneno haya mzee Yakubu akiwa anaamini kwamba vijana wake siku moja watarejeshwa na Allah. Sawa. Aliposema sawalati lakum anfusukum, ay zayyanat, zile nafsi zenu zimewapambia. Na kwa kawaida mtu anapofanya baya, sheitani au nafsi yake lile baya hulisawiri, yule mfanyaji akaliona kuwa ni jambo zuri.
Hiyo ndiyo kazi ya sheitani na kazi ya nafsi, kwamba anapotaka kufanya jambo baya, Ibilisi huja akalifanya lile baya lionekane katika sura ya kupendeza. Kwa hivyo unalifanya huna wasiwasi yoyote, ukiamini ni moja katika mambo mazuri. Kadhalika nafsi yako ndiyo inayokupambia kufanya jambo hata kama lile jambo ni baya. Pengine kama Mungu anakupendelea kheri, ukisha kufanya, nafsi yako ndiyo inakuja kukuuliza tena, ilikuwaje bwana wewe ukafanya jambo hili? Sawa eh? Nafsi hiyo inaitwa nafsul lawama, inaitwa nafsul lawama. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Iko nafsi inayojilaumu. Kwanza ilikupambia ukafanya, au sheitani alikupambia ukafanya. Ulipokwisha kufanya, unarudi unakaa sasa, akili zimekuja, unajiuliza, ni mimi niliyefanya hili? Licha ya Mwenyezi Mungu, hata jamii ya wanadamu ikijua mimi nimefanya hili, hapa Unguja patatosha mie, pataweza kukalika kweli? Jamii yote itakuwa inanizungumza mimi. Hii sasa inageuka ile nafsi la ammaratu bisui, inakuja katika an-nafsu allawama. Sasa wakati mwingine baada ya nafsi lawama inaweza ikakulaumu, unaweza ukajilaumu, mwishowe Mwenyezi Mungu akakupa taufiki ya kuleta toba, ile nafsi yako inabadilika tena, inaitwa an-nafsul mulhima, nafsi inayokupa ilhamu ya kufanya jambo fulani jambo fulani katika mambo ya kheri. Tumefahamiana, lakini ni hiyo hiyo nafsi. Kwa hivyo ukiona nafsi inakuhimiza sana kufanya jambo fulani, ikatalie hiyo nafsi kwa nguvu zako zote. Nafsi haikushadidii wewe kufanya jambo fulani, labda ufikie katika viwango vya nafsi za hao mabwana waliopewa an-nafsul mulhima. Umefahamu eh? Lakini aghalabia nafsi zetu sisi hizi zinakutosa tu. Tumefahamu toka juzi, kwa kuwa tunaizungumza nafsi, tunazungumza kiapo cha Mwenyezi Mungu kuhusu nafsi, mpaka akasema Mwenyezi Mungu, qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha. Utafanikiwa tu kama utaweza kuidhibiti nafsi yako ukaielekeza katika twaa za Mola wako. Kama nafsi ikikudhibiti wewe, umeangamia. Utafanya yale ambayo binadamu mwenye akili hawezi kufanya, lakini nafsi ikikuteka wewe utafanya hayo ambayo hayakuwa yanastahiki kufanya. Tumefahamiana. Wakati wa Nabii Allahi Suleiman, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume, kulikuwa na akina dada wawili. Vyovyote itakavyokuwa, ima walikwenda kisimani, vyovyote itakavyokuwa walikuwa na watoto wachanga wanaofanana kwa umri wao. Akatokea mbwa mwitu, akaja akamchukua mmoja katika wale watoto wawili. Baada ya kurudi wale akina mama, kila mmoja akawa anasema mtoto wangu mimi ni huyu, mtoto wangu mimi ni huyu. Kesi ikawa kubwa mpaka ikafika kwa Nabii Allahi Suleiman. Yule mtoto kwa uhakika ni wa mmoja kati ya wale wawili, na yule mwenye mtoto anajua huyu mtoto wangu, na yule mwanawe aliyechukuliwa na mbwa mwitu anajua mwanangu mimi ndiyo aliyochukuliwa na mbwa mwitu, huyu si mwanangu, lakini anadai kuwa yule ni mwanawe. Nafsi yake inamuamrisha, inamshawishi bora wakose wote. Ushafahamu eh? Kwa hivyo anakwenda kushtaki, ima mtoto yule apewe yeye au bora wakose wote.
Kwa hivyo walipofika kwa Nabii Allahi Suleiman, Nabii Suleimani akaihukumu kesi kwa wepesi sana. Kila mmoja baada ya kutoa maelezo na ushahidi wake wa kuthibitisha huyu ni mwanangu, Suleimani akaagiza kilete kisu. Mkubwa wao katika wale wawili anauliza kisu cha nini? Suleimani anamwambia nataka kumpasua huyu mtoto ili kila mmoja aondoke na sehemu yake. Yule mkubwa akasema itakuwa bora. Yule mdogo alivyosema hivyo Suleimani akamwambia, ya Nabii Allah, basi huyo mtoto ni wa huyo dada, muachie amchukue yeye. Suleiman alipoona yule kakubali apasuliwe, huyu kakataa, akamwambia bora amchukue yeye, angalau akiwa hai ataburudika kwa kusema yule mwanangu, ushafahamu. Lakini huyu aliyokubali apasuliwe anajua mtu akisha kupasuliwa hivyo hawi hai, sio? Yule kaliwa na mbwa mitu, huyu kaliwa na kisu, wote wamekosa nafsi hiyo. Inna nafsa la ammaratu bisui. Suleimani akasema basi kwa kuwa wewe umeridhika mtoto tumchane, na wewe umeridhika mtoto nimpe huyu, mahakama sasa inaamua huyu mtoto kukuthibitishia ni mtoto wako wewe. Nafsi Tayib. Qala, mzee Yakubu anawaambia vijana wake, mlioyasema yote hata moja nililoliamini sijalipata, bali ninavyoamini mimi kilichotokea, sawalati lakum anfusukum, nafsi zenu imewapambieni, nafsi zenu imewapambieni amran, kufanya jambo haya yanayotokea. Nachokisimamia mimi fasabrun jamilun. Sabrun jamilun ndiyo ipi? Ile isiyokuwa na kupaparika ndani yake, Hiyo ndiyo sabrun jamil. Umefikwa na tatizo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. As-sabru, Mtume anasema inda sadamatil ula, ili uambiwe una subra pale linapokufika tatizo kwa mara ya kwanza, ukiweza kuistirjai na kurejea kwa Allah, wewe ndio utakuwa minasabirin. Tumefahamiana. Hadithi ya Bwana Mtume inatuelezea kisa kifupi kwamba Bwana Mtume alipita katika maeneo ya yanaitwa mafa, makaburi. Alipita eneo la kaburi akamkuta mama mmoja analia mpaka anakuna kuna. Mtume akamwambia, mama, nini tatizo? Nimefiliwa. Basi kuwa mwenye subra, Mwenyezi Mungu atakupa kheri nyingine. Akamwambia, ilaika anni, niondokee. Yule mama hamjui anayezungumza naye kuwa ni mtume wa Allah. Lakini hata kama mtu humjui, haipasi kumjibu katika sura kama hiyo. Wakati mwingine anaweza kuwa mkweo, au sio bwana? Na ndio kwanza unaposa. Akija akagundua baba mkwe mwenyewe tabia zake ni hizi, anaghairi tu, anakwambia njoo uchukue vitanda vyako. Ushafahamu eh? Ilaika anni, kaa mbali na mimi, hujui yaliyonifika, hujui uchungu wa kuzaa, hujui nilivyovurugika, hujui thamani ya huyu mtoto nilivyokuwa namtarajia. Mtume hakuzidisha jambo, akenda zake. Yasemekana yule mama alipokuwa anasema yale, watu walikuwa wanasikia. Alipoondoka Bwana Mtume wakamuuliza, yule bwana umemwambia nini? Akasema nimemwambia 1, 2, 3. Unamjua lakini yule? Akasema kwani nani? Simjui mie. Akaambiwa huwa Rasulullah, yule ni mtume wa Allah. Mama akajikumuta kumuta, kumbe ni mtume wa Allah. Mpaka nyumbani kwa Bwana Mtume akagonga mlango, Rasulullahi akatoka. Unasemaje mama? Ya Rasulallah, kwanza sikukujua. Ya Rasulallah, pili nitasubiri kama ulivyonambia. Bwana Mtume akamwambia, kunijibu mimi ilaika anni si tatizo, lakini subra ina viwango vyake. Asabru inda sadamati ula, Ili uambiwe na kuhukumiwa kwamba wewe una subra pale litakapokutokea lile jambo ngali limekugonga pale, wewe ukasubiri, ndio utakuwa minasabirina. Mtafahamu aliyowazungumzia Allah, wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alafu ulaika
Alaihim salawatu min
wa rahma, watu wenye subra Mwenyezi Mungu ametangaza wapewe bishara. Bishara yenyewe nini? Nini? Aya inaendelea
ila
alaihim
wa ala hum muhtadun.
ayo Allah, wana rehma watu hao zinazotoka kwa Allah pale watakapokuwa na subra. Kwa namna hiyo, mama yangu, wewe katika sifa hiyo utakuwa haumo tena. Kwa hivyo Nabii Allah Yaqub anatufundisha, kaondokewa na mtoto wa kwanza, kaondokewa na mtoto wa pili, na mtoto wa tatu hajui uzima wake, lakini anakwenda kwa Mwenyezi Mungu anasema fasabrun jamilun. Sawa, sio wamenikalia vibaya hapa mtaani, mimi nitahama hapa, haya sio bure haya. Hakusema hivyo. Fasabrun jamilun, subira nzuri. Tunafahamiana. Fasabrun jamilun ay la ajidu siwa sabri, sioni kitu kingine isipokuwa ni subra tu. Muhtasiban ajri inda Allah, nikitarajia Mwenyezi Mungu atanilipa. Hilo ndiyo ambalo mimi nalikamata. Anazungumza mzee Yakubu baada ya taarifa iliyokuja kutoka kwa watoto wake. Tunakwenda pamoja. Asa Allah, namtaraji Mwenyezi Mungu. Asa Allah, namtaraji Mwenyezi Mungu, an yaatiani bihim, ataniletea wote hao jamia. Ay asa an yajmaa Allahu shamli bihim, jambo langu Mwenyezi Mungu atalikusanya kwa kuwarejesha watoto wangu. Wayuqiru aini, atalipa utulivu jicho langu, biruyatihim jamia, kwa kuwaona watoto wangu wote. Tayib, innahu hiyo ina maana ya lamu taalili. Baada ya maneno haya aliyoyasema ya asa, liannahu, kwa sababu huyu Allah naye mtarajia kunikutanisha na watoto wangu, huwa alalim, yeye anajua watoto hawa wako wapi, anajua uhai wao, anajua njia ya kunifikishia watoto wangu. Ndiyo maana nikatarajia atanirejeshea watoto wangu. Liannahu, kwa sababu yeye Allah huwa alalim, yeye ni mjuzi, alhakim. Alafu haya anayopita haya yanapita kutokana na hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Nani alifikiria Yusufu ambaye maamuzi ya kikao yalikwisha kuamua kwamba huyu au wawe au akatupwe huko mashimoni ili mradi afe kidogo kidogo huko? Hakuna aliyotarajia kwamba Yusufu anakwenda kuwa azizu Misra. Hakuna aliyetarajia kwamba Yusufu anakwenda kuchukua madaraka katika nchi ambayo sio aliyozaliwa, hana asili nayo, hana ukoo nayo. Lakini Allah tabaraka wa taala kupitia hasadi za hawa wenye hasadi, Yusufu anamuweka katika nafasi ya juu kabisa katika ardhi ya Misri. Ikawa kama alivyosema Allah, yatabawwa minha haithu yashau, ikawa anatembea popote anapotaka, anakaa popote, anajenga jengo lake. Yusufu akafikia katika hali hiyo. Tukaambizana Waislamu, usijiangaishe kumfanyia mtu hasadi.
Usijiangaishe na kupata tabu ya kumwekea mtu magogo mbele yake eti asifike kule anakoelekea katika safari yake. Huwezi kuizuia safari ya mtu pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishakukadiria huyu afike katika mahala fulani, huwezi kuzuia wewe. Umefahamu? Ibilisi laanatullahi alaihi, Ibilisi alipoapa kule mbele za Mwenyezi Mungu kwamba hawa watu wako hawa ambao imekuwa sababu ya mimi kunighadhibikia, nitawakalia kulia kwao, nitawakalia kushoto kwao, nitawakalia mbele yao, nitawakalia nyuma yao, ili mradi usiwakute katika twaa zako na wala zisiwafike kheri zako. Mungu alimsahaulisha Ibilisi kwamba rehma za Mwenyezi Mungu zinatoka katika ufalme wa mbinguni, ndiko kunakoshuka rehma za Mwenyezi Mungu. Ibilisi hakusema nitawakalia na juu yao. Umefahamu? Hakusema nitawakalia chini yao, kwa sababu ukipanda rehma za Mungu zinatoka ardhini. Umefahamu eh? Kwa hivyo hakuna anayeweza kukaa kati baina yako na Allah kukukosesha riziki za Allah au kukupunguzia uhai wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu huyo, wala usiwe na wasiwasi katika hilo. Na kama mtu atafanya lolote akahisi amefanikiwa, hakufanikiwa yeye, bali Mwenyezi Mungu kampururia apate kuchuma dhambi kwenda motoni. Lakini wewe kama umekufa, muda wako wa kufa ulikuwa ushakuwa tayari. Tunafahamiana? Amini hivyo, na hiyo ndiyo imani, usiyumbishwe. Hakuna yoyote mwenye uwezo wa kufanya lolote la kukuzuia wewe mawasiliano yako na mahusiano yako na Allah tabaraka wa taala. Hayupo huyo. Tumerudia tena kusema kwamba Yusufu sababu ya kufika huku watu walikaa kikao, auliwe au kama tunamuonea huruma kidogo ndugu yetu tukamtupe huko katika ghayaba kiljumbi, asiweze kutoka, afe kidogo kidogo mwenyewe. Na wao walivyoamini kwamba Yusufu ameshakufa, unafahamu. Lakini Yusufu anaongoza dola ya Misri sasa. Tayib, innahu huwa alalimu, yeye Allah tabaraka wa taala ni mjuzi, alhakim, yeye Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hikma. Ail alimu bihali, anaijua hali yangu. Alhakim, yeye ana hikma fi tadbirihi, katika maendesho yake, wa tasrifihi, na tasrifati zake katika dunia. Anaweza akakutoa hapa akakupeleka huku ukawa nafasi nyingine. Hizo ni tasrifu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana kuwa na imani hiyo. Tayib, kilichofata watawalla anhum, mzee huyu akajiweka kando nao. Washazungumza waliozungumza, kashawajibu aliyowajibu. Watawalla anhum, akajitenga nao, akawa amewaweka kando, akawa hayuko pamoja nao. Ai a'rada an auladihi, alijiweka kando na watoto wake. Kwa nini? Karahatan lima samia minhum, kwa kuchukia kile alichokisikia kutoka kwa watoto wake. Mwisho akaamua hata asikae nao. Nafsi kama nafsi inamuuma. Hata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofiliwa na mmoja kati ya watoto wake au mtoto wa mwanawe, kwa maana mjukue, alimwaga machozi kwa sababu ya maumivu ya kuondokewa na yule uliyemzoea. Tumefahamiana. Kwa hivyo mzee Yakubu amekerwa, amekasirishwa, akaamua kuambia watoto wake, hebu nipeni nafasi. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia watawalla anhum, ay a'rada an auladihi, Karahatan lima samia minhum. Waqala, alipokaa faragha akawa anazungumza na Mola wake. Mzee Yakubu akasema, ya asafa ala Yusufa, e huzuni yangu, e majonzi yangu kwa mwanangu Yusufu, ya lahafi wa ya hasarati, na e hasara yangu wa huzni ala Yusufa. Anasema Mwenyezi Mungu, wa buyadhati ainahu minal huzni, bwana mkubwa alihuzunika mpaka ikapelekea macho yake kupoteza nuru ya kuona kwa sababu ya kulia muda mwingi. Si haramu kulia, haramu kuomboleza, eh? Si haramu kulia, haramu kuomboleza. Ikiwa machozi yanakumwagika kwa ajili ya huzuni ya jambo fulani, siyo dhambi, hata kama sauti itatoka, siyo dhambi. Haramu kuomboleza. Kafa baba yetu, atatulea nani? Kafa baba yetu, umetuachana nani? Bora tungelikufa sisi. Kwa nini akafa mama yetu? Kwa nini alikufa dada yetu na sisi bado? Hayo sasa, hayo yatakuwa makosa. Ama kwa kulia, hiyo hadithi ya Abdurrahman ibn Aufi anasema alimuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam macho yake yanamwaga machozi, akauliza Abdurrahman, wa anta ya Rasulallah, na wewe mjumbe wa Allah, na wewe unalia? Qala, akasema Mtume wa Allah, ya Abdurrahman, ewe Abdurrahman ibn Auf, we innaha rahmatun, haya machozi ni machozi ya hurma na rehma. Lazima mwanadamu awe na hurma na rehma, eh? Mwanadamu asiwe kama jidudu fulani tu, hapana. Lazima awe na kitu hicho kinachoitwa rahma. Basi anasema innaha rahmatun, hii ni rehma. Qala, kisha akaendelea kusema innal aina tadma'u, haya macho yanamwaga machozi, walqalba, na moyo, la yakhsha'u, unanyenyekea, unanyenyekea. Wala nakulu, wala hatusemi sisi katika huzuni zote hizo, illa ma yurdhi rabbana, isipokuwa yale yanayomridhisha Mola wetu, eh? Wa inna bifiraqika ya Ibrahim, na sisi kwa kufarikiana na wewe mwanangu Ibrahim, mahzununa, tumehuzunika kwa kukosa Ibrahimu mtoto wake huyo, eh? Kwa hivyo kumwaga machozi katika kulia si tatizo, tatizo kuomboleza, eh? Kuomboleza ni haramu, ijapokuwa jambo neno hili ni mashuhuri, eh? Neno hili linaloitwa kuomboleza. Kafa fulani, tutakuwa na maombolezo ya siku 3, siku 4, siku 5. Katika Uislamu neno kuomboleza ni haramu. Sawa jamani, katika Uislamu, eh? Watawalla anhum wakala ya asafa ala Yusufa. Wanawazuoni wanasema kwa nini hapa kamtaja Yusuf na asimtaje Bunyamin? Kwa sababu Yusuf ndiyo mkasa wa yote haya. Bunyamin kakosekana kwa sababu ya Yusuf, na huyu kaka kakosekana kwa sababu ya Yusuf. Kwa hivyo Yusuf ndiyo mahala hasa penyewe pa kupeleka hizo huzuni. Anasema ya asafa ala Yusufa, huzuni yangu kwa kumkosa Yusufu, eh? Wabiyadhati ainahu, alilia bwana mkubwa mpaka macho yakawa meupe, maana yake haoni tena, eh? Minal huzni, kutokana na huzni. Fahuwa kadhim, akawa ni mtu aliyezongwa sana, ana msiba mkubwa, ana majonzi makubwa, watoto watatu wote wamempotea bila ya kujua uhalisia wamepotea katika hali gani. Qalu, watoto wake walipomuona mzee wao sasa tena viwambazani anapapasa, sasa akitaka kwenda mahala ashikwe mkono, watoto wakamwambia tallahi, Baba, sisi tunamuapa Mwenyezi Mungu, tafta utadhkuru Yusufa, utaendelea wewe kumtaja Yusuf na kumkumbuka, hata takuna haradhan, mpaka utapata shida zitakazopelekea wewe kupata kufa, au takuna minal halikin, au utakuwa miongoni mwa waliohiliki kabisa, unaweza ukafa. Anaambiwa hiyo haradhan, unaweza ukapata shida zikakuvunja vunja mpaka zikakukaribisha uondoke katika dunia. Au takuna minal halikin, au utakuwa miongoni mwa waliohiliki kabisa kwa kumkumbuka mwanao. Qalu tallahi taftau tadhkuru Yusufa, ay la taftau, hutaacha, wala tazalu tadhkuru Yusufa watafjau alaihi, ukiumizwa na yeye, hata takuna haradhan au takuna min alhalikin, ay hata takuna maridhan, utakuwa mgonjwa, mushrifan ala alhilak, ukikaribia katika kuhiliki, au tuhulika au tahalika, au utaangamia kabisa, ufe kabisa. Naam. Qala, mzee anasema, innama ashku bathi, hakika si vingine malalamiko yangu ninayalalamika, ashku bathi wa huzuni, na huzuni zangu, ila Allahi, nazielekeza kwa Allah subhana, sizielekezi kwenu, hamna uwezo wa kunifanya lolote nyie. Masikitiko yangu, huzuni zangu nazielekeza kwa Allah subhana, niachieni mimi na Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Kuna hadithi inasema siku moja, kuna hadithi inasema Nabii Allahi Daudi alayhi salam alimwambia Mola wake subhanahu wa ta'ala, ya Allah, ij'alni, na kuomba unijalie mimi kama ulivyomuweka katika nafasi hiyo Ibrahim, Ishaqa na Yaaqub. Kwani Bani Israila hawaombi dua zao mpaka kwanza watawasuli na hawa, na mimi ya Rabbi niweke wanne yao. Anasema Bwana Mtume, inna Dauda alayhi salam qala ya Rabbi fa inna bani Israila, wana wa Israila yasaluna bi Ibrahima, wanakuomba wewe kupitia Ibrahim, wa Ishaqa, wanakuomba kupitia Ishaqa, wa Yaquba, wanakuomba kupitia mzee Yaqubu. Faj'alni lahum rabi'a, naomba unijalie mimi kwa wana wa Israeli na mimi niwe wanne. Mwenyezi Mungu anasema kupitia hadithi hii, Mtume anatuambia fa auha Allahu ilaihi, Mwenyezi Mungu akapeleka wahai kwa Daudi, An ya Daud, ewe Daud, inna Ibrahima, hakika ya Ibrahim mpaka akapata daraja unayoiona, ulqiya finnari, alitupwa katika moto, bisababi, kwa sababu yangu mimi, fasabara, akavumilia, wa tilka baliyatun, na huo ni mtihani, lam tanalka, wewe hukupata. Kwa hivyo Ibrahima mpaka akafikia daraja hiyo sio jepesi jamani. Ibrahim kapitia makubwa, kataka kuuawa, kataka kuchomwa moto, lakini hawa wengine walilia machozi ya damu kwa kukosa wapendwa wao, wakasubiri, na hayo yote yaliwafika kwa ajili yangu wewe Daud, hayajakufika kama hayo. Kuwa na tosheka hapo ulipofikia. Maana yake anaambiwa hivyo. Tunafahamiana. Sasa katika kilio hichi kilivyokuwa kikiendelea, Nabii Allahi Yaqubu alikuwa na jamaa yake. Faqala lahu yauman, huyo ndugu yake akamwambia Nabii Allahi Yaqubu siku moja, Kwa nini unalia katika kiwango chote hichi? Akasema, nalia kwa sababu ya Yusuf, nalia kwa sababu ya Bunyamin, nalia kwa sababu ya huyu mwingine. Aliposema maneno haya, haya maneno hayakufurahisha. Faatahu Jibril, akajiliwa mzee Yakubu na Jibril. Faqala, akasema Jibril, ya Yaqub, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yaqra'uka salam, anakusalimia. Nimekuja na salamu zako kutoka kwa Allah, anakusalimia. Daraja kubwa hiyo, eh? Salamu kama hizo alipata mama Aisha, zinatoka kwa Allah. Ikaja taarifa, Aisha anakusalimia Allah. Subhanallah, hiyo neema, hicho cheo, huo utukufu, salamu za moja kwa moja zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unafahamu? Basi anaambiwa mzee Yakubu, unasalimiwa, wayakulu laka, lakini anakwambia hivi Mola wako, ama tastahi an, hauoni haya wewe, anna shakwaka, kwamba hayo mashtaka yako, malalamiko yako unayapeleka ila ghairihi, kwa asiye kwa Allah, kwamba unalalamika hivi na vile, huoni tabu. Ndio akasema maneno haya, Innama ashku bathi ila Allah, hakika si vingine mimi huzuni zangu, masikitiko yangu, majonzi yangu na yaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan au takuna minal halikin. Qala, akawambia vijana wake, innama ashku bathi wa huzni, mimi napeleka masikitiko yangu, napeleka huzuni zangu ila Allah. Hapo ndiyo mahala pa kupeleka mtu shida zake, pa kupeleka mtu maombi yake, pa kupeleka mtu haja zake, ni hapo kwa Allah subhana, kwa sababu hapo ndio ana uwezo wa kukutatulia hiyo shida yako, Lakini shida yako hata kama utawasimulia watu wa dunia mzima, hao watu wa dunia mzima hawawezi kukutatulia shida yako. Ukiwa na shida ielekeze kwa Mola wako, sawa? Ielekeze kwa Mola wako. Tena Mola wako anafurahi sana kumpelekea shida zako, tofauti na wanadamu. Mwanadamu akikusaidia leo, kesho ukirudi tena ukamwambia bwana, ile haja yangu, akikusaidia na kesho hiyo unaondoka, yeye anaiweka kitako familia yake, Anawambia yule bwana, mmemwona yule anaitwa Shaharani, siku yoyote akija yule akikuulizeni, hata nikiwa ndani humu, mwambie mzee hayupo, kwa sababu yule akija hapa kuja kuomba tu. Ushafahamu, Mwambieni mimi sipo, lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yeye anatangaza uduuni, nataka muniombe, na mkiniomba astajibu lakum, mimi nitawapokelea maombi yenu. Allah mtukufu anatangaza aombwe. Na katika ibada kubwa kabisa Mtume anasema adduau mukhul ibada, kuomba ndio ubongo wa ibada. Kama mwanadamu uzima wake unategemea ubongo, basi kama ibada zote kusihikake na kuwa kwake mzima zinategemea dua yako. Yani Mungu anachukia wewe kupita siku nzima hujamuomba Mwenyezi Mungu shida yako, hapendi Mwenyezi Mungu. Na hata imefika mahala Mwenyezi Mungu anasema kupitia Bwana Mtume, laula antum tadhnubuna, kama nyinyi mungelikuwa hamfanyi makosa alafu mkawa mnarudi kumuomba Mungu awasamehe, Mwenyezi Mungu la dhahaba bikum, angeliwaondosha katika dunia akawaleta watu wengine wakawa wanakosea, alafu wanamuomba msamaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda kusamehe, anapenda kutoa, anaona haya unaponyanyua mikono yako miwili kwa mujibu wa hadithi, kukurejesha hii mikono yako ikawa hajakupa kile ulichomuomba. Mungu anaona haya. Ukiona hujajibiwa, itakuwa tu taratibu za kuomba hukukamilisha. Hata ukisikia kuna nafasi za kazi, wenye ajira yao husema tunamtaka mtu angalau asikose ana digirii ya kwanza. Shafahamu eh? Ana digirii alafu ana uzoefu wa kufanya kazi miaka 5. Watu wanatafuta kazi alafu unaweka sharti ya kufanya kazi miaka 5. Nimefanya wapi? Si mambo ya kihuni hayo tunafanyiana. Ushafahamu eh? Awe na uzoefu wa kufanya kazi miaka 5, mnafanya wapi? Hiyo kazi yenyewe watu wanahangaika huku na kule, watu wamelewa rushwa, wameliwa pesa zao na bado vibarua havikupatikana. Alafu unaniambia huyu mtu ikiwa hiyo kazi atapata, atafikiriwa ikiwa kwanza ana uzoefu wa miaka 5. Ebo, ushafahamu eh? Lakini Mwenyezi Mungu masharti yake hata sio makubwa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Kashasema kabisa, akiniomba mwenye kuniomba mimi nampokelea maombi. Lakini alichotaka yeye, faliyastajibu li, kabla ya kuomba kwao kwanza waniitike mimi katika kile nilichowataka waniitike. Amekutaka Allah uwe mtu wa tauhidi, amekutaka Allah uwe mtu wa ibada, amekutaka Allah uyaepuke maasi, amekutaka Allah uwe na mahusiano mazuri na Allah. Sawa eh? Faliyastajibu li, kwanza wao waniitike mimi, wanikubalie mimi nilivyotaka, waliuminu bi, alafu wakati wanaomba wawe na imani kabisa, hapa tulipopeleka maombi yetu ndiyo mahala panapostahiki kuombwa, na huyu tuliyemuomba ndiyo mwenye uwezo peke yake wa kututekelezea hili tulilomuomba. Mwenyezi Mungu hawezi kukunyima utakachomuomba. Shafahamu? Fai innama ashku bathi, mimi napeleka malalamiko yangu ya huzuni, wa huzuni na huzuni zangu nazipeleka ila Allah. Wa a'lamu, na isitoshe wanangu, mimi ninafahamu vizuri, minallahi, kutokana na Allah, namfahamu vizuri mimi Allah, ma la ta'lamun, kwa kiwango ambacho nyinyi hamfahamu. Mimi namfahamu Mwenyezi Mungu, au mnajua mambo yanayomhusu Allah tabaraka wa taala kuliko nyinyi. Kwa hivyo basi niacheni mimi niwe na mahusiano naye. Tayeb, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Ya baniya, baada ya muda katika hali hii mzee akasema hapana, akakaa tena na watoto wake. Ya baniya, kwa lugha ya upendo, pamoja na kwamba washamuudhi vya kutosha, lakini bado anawaita kwa jina la upendo kabisa. Ya baniya, enyi watoto wangu, idhhabu, rudini tena katika ardhi ya Misri, fatahassasu, sasa mukafanye ujasusi kuweza kumpata Yusufu kaka yake na ndugu yake. Shafahamu eh? Tahassas ni kule kufanya upelelezi wa jambo fulani eh? Ya baniya idhhabu, watoto wangu rudini katika ardhi ya Misri. Fatahassasu, nendeni mukafanye utafiti, nendeni mkafanye uchunguzi, min Yusufa, kuhusu Yusufu, wa akhihi, na ndugu yake Binyamin. Kweli wamekufa? Hebu rudini tena.
Wala taiasu, pamoja na kwamba nyinyi mnasema Yusufu kashakufa na kwamba huyu Buniamini mmemuomba huyu waziri mkuu kakataa kata kata, lakini ninakwambieni tena, wala taiasu, msikate tamaa. Haramu Muislamu kukata tamaa kwamba mimi sifanikiwi tena, au mimi siponi tena, au mimi si hivi tena. Ni haramu Muislamu kuwa na sifa hiyo, eh? Wala taqnatu, Mungu anakataza msikate tamaa. Hata kama ulimuasi Mungu ukawa na midhambi ikawa inagusa mbinguni, Mungu anasema wala taqnatu min rahmatillah, acha kukata tamaa kwamba Mungu hawezi kukusamehe tena, eh? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa sababu Mungu anasamehe madhambi yote hata yakafika mbinguni. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye sifa yake ni msamehevu, yeye ni mrehemevu. Kwa hivyo usikate tamaa, anachotaka wewe urudi kwa Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, hata yale madhambi kwa walioomba samahani cha tauba Mungu anayabadilisha yanakuwa mema pia. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu sifa yake ni msamehevu na mrehemevu. Kwa hivyo hapana kukata tamaa. Tumefahamiana? Si ulikuwa unaning'inia madirishani mwa watu ukisikia maji yanamwagika? Ushafahamu? Anaitwa nani mtu yule? Basi usikate tamaa, rudi kwa Mola wako, mwambie hapana ya Rabbi, ilikuwa sheitani, ilikuwa nafsi, ulikuwa ujana. Mwambie Mola wako, nilifanya moja, nilikwenda mpaka katika sherehe zile za Pasaka mimi Dar es Salaam. Ushafahamu, hazikuhusu Muislamu, lakini ujana ofisini kwetu kulinilazimisha na mimi niende, lakini ya Rabbi, ya Rabbi, narudi kwako, nakiri kwamba lile halikuwa sawa kwenda kushirikiana na makafiri katika sikukuu zinazowahusu makafiri. Ni dhambi kubwa sana kuwafanya makafiri wapendeze katika sikukuu zao. Umefahamu? Hata nyie watu wa redio hizo, nyie wenye redio za nikupe nikupe, sijui redio nyingine zipi haya, lakini kuweka kipindi cha kutoa salamu na posta kadi, leo ni sikukuu ya Christmas, alafu Muislamu kutoa salamu na watakia sikukuu ya Christmas, mjomba wangu yuko Matemwe, yuko Rufiji, yuko Makadara, haramu kwa Muislamu. Umefahamu? Hata Mtume alipofika Madina, si aliwakuta Mayahudi wanafunga, au sio? Siku ya mwezi 9, mwezi 10 ya Muharram, akawauliza funga hii ya nini? Wanasema hii tunamshukuru Allah kwa sababu siku hii ndiyo Musa aliokolewa. Akasema fanahanu aula bi Musa minkum, nyie Musa mshamuacha katika kila kitu, hamnaye Musa, Musa ni wetu sisi, kwa hivyo sisi tutafunga. Lakini Mtume akaelekeza tufunge mwezi 9 na mwezi 10. Kwa sababu gani? Tukhitalifiane na makafiri. Nyie leo hawa wenzetu hawa wamoja tunapendana, tunaleana, tunafanyaje? Mnagonga glasi ngom, hapa jitu lina msalaba, hapa shehe ana tasbihi, subhanallah. Mboni aibu siku ya Kiyama, fedheha mashehe, fedheha. Mashehe zetu huko nyuma hawakuyafanya hayo, hali ya kuwa walikuwepo na makafiri wanaishi nao, lakini kimetokea nini? Allahu aalam. Shafahamu wanafanya, wanaita nini ile? Yani kuonesha upendo, Wanapendana mashehe na mapadiri. Mungu anasema la tatawallau qauman ghadiba Allahu alaihim, msiwapende watu Mungu amewaghadhibikia watu hao. Vipi muwapende watu hao, watu waliowaghadhibikia Mungu, eh? Sio hivyo anasema Mungu. Ya Rabbi, haya tusaidie.
Idhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillah, musikate tamaa na rehma za Mungu. Innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Anayekata tamaa ni mtu ambaye sio Muislamu. Muislamu sio sifa yake kukata tamaa. Mfahamu wanaokata tamaa ni watu gani? Makafiri ndo wanaokata tamaa. Falamma dakhalu alayhi, Qur'ani inakuunganishia maneno kwa ufupi lakini kuna sentence nzima. Maana yake hawa mabwana waliinua safari, wakatoka kama siku tatu nne, wakafika tena Misri, wakaomba nafasi ya kuonana na mheshimiwa. Falamma dakhalu alayhi, walipoingia kwa mheshimiwa, qalu, wakasema, ya ayyuhal azizu, ewe mheshimiwa, huko tunakotoka masana, tumepatwa sisi wa ahlana, na familia zetu, adhuru, njaa inanuka huko tunakotoka mheshimiwa, njaa inanuka. Masana, imetushika sisi, wa ahlana dhurru wajiina, tumekujilia mheshimiwa, bibidhaatin musjatin, na bidhaa ambazo ni kachara, ni aibu hata kukuonyesha mheshimiwa, tumekuja na bidhaa hizo, lakini tufanyeje? Hatuna kingine, tumekuja kuiangalia ihsani yako tu. Allahu akbar! Tumekuja mheshimiwa na bidhaa hizo. Wanamuomba nini? Faaufi lana alkaila, pamoja na kwamba bidhaa tulizokuja nazo ni bidhaa mbovu mbaya, ni bidhaa chakavu chakavu, tunakuomba tukamilishie vipimo kama katika hali ambayo tumekuja na bidhaa iliyo nzuri ambayo inalingana na kile tunachokihitaji. Faaufi lana alkaila, tukamilishie kipimo. Watasaddaka alaina, tutasadakie ikiwezekana, tutasadakie huyu ndugu yetu, umwachie. Ndicho walichokusudia hicho. Watasaddaka alaina, tutasadakie ndugu yetu. Inna Allaha yajzi almutasaddiqin, Mwenyezi Mungu anasema, wanamwambia Mwenyezi Mungu anawalipa wale wenye kutoa sadaka. Kutoa sadaka maana yake si kumpa mtu kitu bure, ndiyo sadaka, umefahamu? Basi Mungu anawalipa almutasaddiqin. Na kwa mnasaba huo tuko katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu ni mwezi wa kuoneana hurma, ni mwezi wa kutayarishiana mambo ya kheri, kama vile kupeana sadaka, kufutarishana, kupeana daku, wahalum majara, mambo mazuri mazuri. Na kumfutarisha mtu katika mwezi wa Ramadhani kuna fadhila kubwa sana kutoka katika kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema man fattara saima, mtu atakayemfunguza mtu aliyefunga, ala taamin, imma kwa kumpa chakula, wa sharabin, au kumpa maji, au juisi akafungua, lakini chakula chenyewe au maji yenyewe, min halalin, huyo mfunguaji wenyewe, huyo anayemfutarisha mwenziwe, hicho anachomfutarishia kiwe min halalin, kinatokana na chumo la halali. Suala sio kufutarisha tu watu, suala unawafutarisha watu cha halali. Ushafahamu? Alafu kule bara siku hizi kunachekesha kidogo jamaa zangu, yaani mtu kama mwanamuziki anawatafuta wanamuziki wenziwe, wanakutana jioni, wanakula chakula, eti wanasema futani fulani kafutarisha. Futari hiyo ushafahamu? Jioni katika futari hiyo yupo Paulo, katika futari hiyo yupo Masimango, katika futari hiyo yupo. Umefahamu? Hiyo si futari, huo ni utamaduni wa kutaka kuwaonyesha watu kwamba umeita watu waje kula. Ushafahamu? Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakati mwingine watu wanafutarisha kweli, lakini wanaowafutarisha hakuna anayekuja hata na Vespa.
Ushafahamu? Kila anayekuja ana gari la milioni 200, kapungua milioni 180, mwingine la milioni 300 kabisa, ndio anakuja kufutari. Huyu hana shida ya kufutarishwa. Na Mtume anasema sharru taami taamul walima, chakula kibaya kabisa ni kile chakula cha karamu. Chakula cha karamu kipi? Yudaa man ya abaha, wanaalikwa kuja kula wale watu wanaokuja na gari la milioni 200. Wale hawataki hata mwaliko, wanakuja, pengine wewe uliowaalika uko juu yao tu, kwa sababu ya heshima yako wanakuja. Umefahamu? Hawataki. Lakini hebu waletee akina Shaharani meli 4 hapa, uwaone siku hiyo watakuja mpaka na paka wao wanaofuga, waamue na wao siku hiyo kuja kuambulia, kumbe futari hizi zipo. Lakini isitoshe min halalin, sawa. Hiyo futari jamani, iwe futari iliyotengenezwa kutokana na chumo la halali. Kabla hujawafutarisha watu, jiulize, hii kazi yangu, hii nafasi yangu, hichi ninachowafutarisha watu, pesa zake, ajira hii ya pesa hizi nilizoipata ni ya halali? Tumefahamiana? Kuna watu siku ya Kiyama watakwenda kujuta. Watu wanakwenda hija, lakini nafasi si zao. Watu wanafanya mambo makubwa, wanachangia misikiti, madrasa na kadhalika, lakini mapesa ya dhulma. Wakadimna ila ma amilu, hapo ndipo watakapokwenda kujuta. Min amalin, katika walioyafanya mazuri mazuri, mahija walifanya, kufutarisha walifutarisha, misikiti wakasaidia kujenga, lakini masikini pesa walizofanyia hivyo hazikuwa za halali. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Na wala usingoje siku ya Kiyama, wewe mwenyewe unaweza ukajua kazi ninazofanya kwa mujibu wa darasa hili mie haba'an manthura. Atafanya atakwenda kujuana huko huko akhera. Hakuna kwenda kujuana huko huko akhera, jua kabisa. Mtume sallama anasema alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, mwenye akili ni mtu anayeangalia, baba, nini nimefanya, nifanye nini? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Hapa hapa duniani unatakiwa ujihisabu we mwenyewe, unaweza ukajijua kwa niliyoyafanya natarajia radhi za Mwenyezi Mungu, na kuna watu wanajua kabisa kwa niliyoyafanya. Ushafahamu? Kwa hivyo huu ni mwezi wa kutasadakiana. Ukimuona jirani yako hali yake iko sivyo vizuri, mpelekee fungu la muhogo. Kama Mungu kakujalia umenunua chana za ndizi 3 4, mpelekee na yeye chana moja. Ndugu yako mnunulie na yeye kilo ya sukari. Ndugu yako mpelekee na yeye angalau kilo ya unga wa ngano, akatengeneze mikate na yeye. Mungu kakujalie tende, bagua, mpe na yeye ndugu yako tende. Usiweke akiba za mwezi huu, za wiki hii, kimaliza Ramadhani nitakuwa nakula. Usifanye hivyo. Watu wana shida mabwana, watu wana shida. Ukitaka kujua watu wana shida, nenda sokoni. Watu wanasema majimbi hayanunuliki. Fungu la majimbi vidude kama hivi 5,000 na watoto 9 shaharani, ninunue 5,000 ngapi? Mpaka hawa watoto wangu tukafutari majimbi, tuone kama leo tumefutari majimbi. Sasa tunaua wingi, wanasema vijana siku hizi tuna overlay. Mabeki hawachezi tena nyuma, ile ubeki wa zamani, huyu namba 2, huyu namba 3 kakaa huko huko. Utamkuta Shabalala anafunga goli la kwanza. Umefahamu? Ndio dunia ya leo, ndio boli la leo. Kwa hivyo sasa hivi hatuishi tena katika hali ile ya kuchagua futari gani leo, majimbi, viazi vikuu, leo tufanye nini?
Sasa hivi watu wanapiga wingi tu, ile wanachukua na overlap wakiyachukua mapembe, mapembe hayo ndio futari, mapembe hayo ndio daku. Wabillahi tawfiq. Umefahamu? Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar.